Yes, kwa majina naitwa Sadi Mustafa and mimi ni kijana lakini pia ni mfanyabiashara. Page yangu ya biashara inaitwa kwa jina la Trend Codes Store, ambayo sisi tunajihusisha na tunauza pochi, tunauza nguo za kiume, nguo za kike, tunauza vitu vingi sana kwa bidhaa za kwa ajili ya kupendeza. Sex kwa ujumla, unajua sex ni jina la Kiingereza ambalo mara nyingi watu tunalitumia kama ni jinsia. Sex bila ndoa manake ni kwa sisi vijana, sex bila ndoa au kwa mtu yeyote, sex bila ndoa ni kwamba ni mnapofanya sex kabla hamjaoana, kabla hamjaidhinishwa kuoana, mkafanya sex. Hiyo ndo naamini inamaanisha sex bila ndoa. Yeah, naamini inawezekana kwa sababu hata before iliwezekana, ila kwa sasa hivi imekuwa ni changamoto sana. Nikipiga hesabu kwa research kidogo niliwahi kufanya, kati ya ndoa 100 ambazo zinafungwa, wanawake ambao wanaweza wakawa ni bikira mpaka wanaolewa au wameolewa wakiwa bikira ni wanawake kama watano, ambao unaona ni asilimia ndogo sana. Kwa hiyo ile inatupa picha kwamba sex bila ndoa pia ni changamoto sana kwa kipindi hiki. Kipaumbele cha mahusiano kwa vijana, nadhani kipaumbele kinategemeana na hawa vijana ambao wamekutana kwenye mahusiano, vipaumbele vyao ni nini? Kuna vijana ambao vipaumbele vyao ni kuona amekuwa na mahusiano na yule mdada akasex naye. Kuna watu wengine wana vipaumbele vizuri kwenye mahusiano kwamba wanataka watengeneze familia na yule mwenzake, lakini kuna wengine vipaumbele vyao pia ni tofauti. Mwingine anaweza akawa na kipaumbele cha pesa, kupata pesa kwa yule mtu, au kufanikisha katika kitu chake, au kusaidia familia yake. Kwa hiyo vipaumbele ni tofauti, ila naamini vipaumbele vingi vingi kwa vijana ni all about sex, na hii isiyo tu kwa wanaume. Unajua wanaume tumekuwa ni watu tunashutumiwa sana na wadada kwamba sisi tunapoingia kwenye mahusiano ndo tunatamani sex zaidi, lakini siku hizi wanawake ndo wanataka sex zaidi hata ya sisi, kwa sababu wengine wanataka kuhakikisha kwamba huyu mwanaume hata nikiingia naye kwenye ndoa anaweza kweli kufikisha kule. Kwa hiyo imekuwa tunashutumiwa, lakini sio kweli, na wanawake wengi wanakuwa wanatamani sex zaidi ya sisi hapa. Kwa hiyo vipaumbele kwa ujumla ni tofauti kulingana na kila mtu alivyo. Kidini kweli, tukienda kibiblia, tukienda kidini, na nisiongelee kibiblia tu kwa sababu tunajua tuna dini tofauti. Mimi ni Mkristo, lakini naamini hata kwenye dini zingine, kwa sababu tunayemwabudu ni Mungu mmoja. Sex before ndoa sio kitu ambacho ni sahihi, lakini hiyo ni kibiblia. Lakini tukija kuangalia mahusiano kwa ujumla, mahusiano yako zaidi kimwili. Kwa tunapoleta Bible kwenye mahusiano tunakuwa sio kwamba tunakosea, lakini kihalisia inakuwa Biblia au mambo ya kiroho kwenye mahusiano in general inakuwa ni tofauti. Tukija in reality, mahusiano yako kimwili sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni changamoto sana kimwili kuweza kuhandle issue ya sex bila ndoa, ambayo sana sana inakuja kuwaumiza zaidi wanaume. Sex bila ndoa kwa wanawake nahisi is very easy sana, kwa sababu wanawake in term of sex, wanawake wanataka sex, lakini wanaume wanahitaji sex. Means kwamba mwanaume sex ni lazima kwake, ili mradi aweze kuwa fit, aweze kuwa vizuri. Na kikawaida mwanaume asipo sex kwa muda mrefu hadi anaweza mwingine akachanganyikiwa, kwa tafiti zinavyoonyesha. Lakini kwa wanawake it's very possible mwanamke hata akakaa 2 years hajafanya sex. Kwa hiyo linapokuja swala la sex bila ndoa kwa wanaume inakuwa ni tatizo sana. That's why wanaume wengine wanaweza wakajikuta wengine either wanaweza wakafanya masturbations, either wakacheat, wakaenda kwa wanawake wengine, wakawacha wapenzi wao, ili mradi tu wajitimizie yale mahitaji yao. Lakini mwisho wa siku inaonekana wao ndo wanapenda sana sex, Na labda wanawake wengi wanahisi kwamba wao hawapendwi au wao wanatamaniwa kwa ajili ya sex. Lakini mimi naamini wanawake wangekuwa wana hekima juu ya hili swala, wasingekuwa wanawahi kujudge, wangekuwa wanakaa na huyu mwenzao, wanaongea naye, wanasema tunafanyaje, what are we going to do about this, lakini sio kuachia kwamba mimi sitaki kusex kabla ya ndoa kwa sababu utaniacha, kwa sababu hii na hii. Kwa hiyo mimi naona kikawaida kweli inakuwa ngumu sana kwa wanaume. Kwa hiyo inabidi swala tuliangalie zaidi, lakini kwa wanawake inakuwa very easy. Yes. Nitakaa nitaongea naye. Simaanishi kwamba kama nilivyoongea in general kwamba wanaume we need sex. Kwa hiyo mimi siwezi kujitoa kwa sababu pia ni mwanaume. Ninaelewa. Lakini kuna vitu tunaita hekima. Unajua kuna kitu kufanya kitu sahihi na kufanya kitu kwa hekima. Kitu sahihi ni kitu kizuri kukifanya ambacho ni kwamba we don't sex mpaka ndoa, hicho ni kitu sahihi. Lakini hekima sasa ni kitu cha ziada, kwa sababu mnaweza mkafanya kitu sahihi lakini kikaharibu lengo lenu au kikaharibu malengo yenu makubwa ambayo mnayo. Kwa hiyo hekima ni kwamba nitakaa na mtu wangu, nitaongea naye, tutajua tunafanyaje. Lakini simaanishi kwamba nitakaa kuongea naye kuhusu kufanya sex, kwa sababu uvumilivu ni kitu ambacho kila mtu anaweza akavumilia. Lakini pia naweza labda nikafanya njia solution ambayo naweza nikaifanya ni kuwahi kumuoa huyu mwanamke sasa, ili tuweze kusex katika, tuweze kufanya sex tukiwa huru,